Huyu
Huyu hapa.
huyu namfahamu kama jirani yangu yuko pale.
Kumbe ni jirani yako tena. Anadai hela hapa, ali supply maji, hamjamlipa.
Hizi ni taarifa ambazo nimezikuta ila majuzi tu ndo niliyajua.
Sasa baada ya kuwa mmejua, mmechukua hatua gani?
Ilikuwa ni juzi tu kama wiki moja iliyopita.
Wiki moja inatosha kuprocess malipo ya mtu.
Umeconfirm kwa fundi ambaye wanajenga au na mhandisi kwamba anachodai ni sahihi umlipe, kwa sababu sasa kuna hela unayo kwenye akaunti.
Nimejaribu kuwasiliana na aliyekuwa anafanya kazi wakati huo, anasema ni ukweli.
Ni ukweli.
Ni kweli.
Sasa anzeni procedure mumlipe huyu mama.
Sawa sawa.
Sawa?
Ndio.
Niwape siku ngapi za kumlipa huyu mama?
Taratibu zinachukua muda gani kulipa?
Nafikiri atalipwa tu muda wowote maana
Ndani ya muda gani?
Muda gani?
Muda wote atafika kesho kutwa hela yake.
Gani?
nitoe nimlipe.
Wiki moja, wiki mbili. Muhtasari unachukua muda gani kuandika?
Nafikiri ndani ya wiki hii unaweza ukawa umekamilika.
So nafikiri sema muda gani? Leo Jumanne. Ijumaa inafika?
Ijumaa mpaka Jumanne ijayo nitakuwa nimeshamlipa.
Ijumaa.
Mpaka Jumanne. Jumanne ni tarehe ngapi? Tarehe 12. Mama mpaka tarehe 12 atakuwa ameshakulipa.
Kama hawajanipa
Kama hajakulipa, una simu hapo nikupe namba yangu.
sina simu.
Sasa utafanyaje?
Basi mimi nitalipokea.
Mtendaji.
Mtendaji.
Mtendaji wa kijiji.
Mtendaji.
Kwanza mtendaji wa kata huyo hapa.
Hata hivyo mimi nikipata ile kabla ya Ijumaa nitalipa hiyo, afu hao process zingine zitafuata.
Ukipata hela utamlipa, alafu wenyewe watakuja.
Yaani kuna utaratibu wa malipo huko, kama utachelewa sababu wanataka kilimo. Nikipata hela kabla ya Ijumaa binafsi nitamwasilishia mtendaji wa kijiji. So 55 ili mama yetu aendelee na shughuli za kilimo. Huku kama kutoka kuna changamoto sisi tutajua na daktari.
Haya, kuna mwingine tena na changamoto ya hapa? Hayupo. Basi mkurugenzi, maelekezo tumeshayatoa.
Ndio.